Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo na ninavyoendelea katika ibada na katika wokovu kwa ujumla. Leo nataka nizungumzie kwamba niko tayari kwa lolote, sio tu kuteswa. Kwa sababu unapozungumzia kuteswa, mtu anapokuambia uache kufanya ibada, kwangu mimi ni mateso makubwa sana, kwa sababu nikiacha kufanya ibada, yale magonjwa ya zamani yatarudi, maziwa yangu yatakatwa, au nitakufa kwa kansa ya maziwa ambayo ilinitesa sana. Na kama sivyo, basi ile tamaa niliyokuwa nayo ambayo niliponea kidogo kuingia kwenye mahusiano, baada ya kuwa kama ni kujizini, nimejizini sana na kuona bado mwili kama unakuwa hautosheki. Basi hatua ambayo nilikuwa nimefikia kwamba Mungu hayupo, kama angekuwepo angeweza kuondoa tamaa na hisia chafu na shoti kwenye mwili wangu. Basi najua mimi nje na ibada ni kahaba, ni malaya, yaani sijui nijiite jina gani, lakini mi bila ibada hamna kitu chochote. Yaani mimi utulivu wangu ni ibada, mwili wangu kutulia ni ibada, hisia kutulia za mwili, mawazo mabaya ni ibada. Na ndio maana siwashangai watu wanaosema inakuwaje binti kusema kwamba hahitaji kuolewa, nataka yeye au sadaka ya Bwana zaidi, nataka asiolewe milele, yuko wakfu kwa ajili ya Bwana. Siwashangai wanaocheka na kuona huyu dada amechukua maamuzi magumu, hawezi kufika popote. Ni kweli, sikukatalii, bila ibada siwezi kufika popote, lakini nikifanya ibada inavyotakiwa, najua hata wewe kuna wakati kuja kutamka kwa mdomo wako, kwa kinywa chako na kusema kwamba mtu huyu alikuwa na haki zote za kuchukua maamuzi haya. Sikulazimisha, lakini najua kwa wakati utaweza kunielewa. Kwa hiyo nasema kwamba niko tayari sio tu kuteswa, hata kuuawa pia, kwa sababu mimi bila ibada ningeweza kuchomwa visu na wake za watu kwa sababu ya kutembea na waume zao, kwa sababu najaribu kuangalia watu ambao wanajiuza au wadada wauni wauni. Atembei na mtu tu, yani tamaa inapompelekea ni hapo hapo nakuja kujua kwamba watu wanazini kwa sababu ya tamaa. Naweza kwa kumwangalia mtu pengine sura au pengine muonekano wake, wanasema uzuri au shepu. Angalia vichaa wanabebeshwa mimba. Unakuta binti akiwa kichaa, mama yake anatakiwa atafute yale zile sio anahitaji za kuzuia asipate ujauzito, dawa fulani, sio sindano, sio nini, hivyo hivyo. Ishara ya kwamba kuna watu wanakuwa na wanazini naye mara nyingi tu, tena watu wenye heshima zao. Vipofu unakuta amezalisha watoto wengi, mtu mchafu au gagi, yani yupo yupo, lakini unakuta amezalishwa watoto wengi, au wengine wanakuja kuwa na Mungu anawasaidia, pengine si Mungu si shetani, hata ukimwi hawapati, kwa sababu unakuta ameshinda njaa, akimwona tu huyu, akimwona na wao walivyo sasa. Ukichaa hauna huyu ni tamaa ina huyu ni kichaa, unakuta mtu ni kichaa lakini tamaa inamuendesha. Kwa hiyo ni kuangukia tu kwa yeyote kikubwa, hata kama jambo chochote kikubwa tu amelala naye. Basi mimi najaribu kuangalia kwamba mimi bila ibada nitachomwa visu na wake za watu, bila ibada nitakufa na ile kansa ile nitakufa, kwa sababu maziwa yangu yalilika sana. Yaani maziwa yangu yalilika kiwango ambacho mpaka sasa nikijiangalia nasema Mungu, yaani kujiangalia mara mbili mbili kwamba hivi ni mimi sijakatwa maziwa au ni ndoto au sio ni vizuri. Kwa mimi bila ibada hamna kitu chochote. Bila ibada. Na ndo hivi ninavyozidi kufanya ibada, moyo wangu unazidi kuwa mwema sana. Sitamani kuwaona wale wadada wanaojiuza. Ndio maana kama kuna kitu naongea sana, sitamani mwanamke ajichukulie kama wanavyomchukulia kwamba ni mwanamke ni wa kushikwa shikwa kudharau. Ah, jamani, mbona unaniumaga sana sana. Sasa mimi bila ibada nitakuwa hivyo, nitakuwa ni mtu wa kushikwa shikwa tu na mtu lolote, natoka tu popote na we dada wewe kutongozwa na hapana. Ndio maana niko tayari kushikilia ibada kwa ugumu wowote, kwa hatari yoyote, niko tayari, lakini kuliko kuacha ibada, kwa sababu nimejua Mimi bila ibada, yaani magonjwa yakirudi yataniua. Kwa hiyo bora tu lije lolote, lakini kuacha ibada ni kitu kigumu sana. Na kuna maneno ambayo yanazidi kurarua moyo wangu kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, nikikumbuka maneno baba aliyomwambia mdogo wangu wakati baba anaondoka kwenda Dodoma kushughulikia swala ya usajili huko ambako amezunguka sana, pamoja na kwamba sasa inaonekana kwamba kikosi kazi tunafanya, tunaendesha ibada sijui nini bila kusajiliwa, lakini nikiona mchakato aliopitia baba, gharama alizotumia na mpaka mdogo wangu ameondoka, kwa kuangalia kama ni kwa usumbufu huu, basi mimi bora nisiendelee kuishi, na naona baba yangu anaweza kaja kuteswa vibaya na pengine hata kufa kwa sababu ya mateso ambayo anaweza kaja kupitia. Basi Mungu nakuomba unisaidie tu ombi moja, unisaidie, uniondoe mimi kabla ya baba. Na ni kweli Mungu amejibu maombi yake. Sasa maneno ambayo baba aliongea wakati anaenda Dodoma kushughulikia usajili ni maneno ambayo sitamani kuyakumbuka. Kila nikiyakumbuka moyo wangu unaumia. Kila nikiyakumbuka moyo wangu unararuka sana na kusema natamani kupiga hatua kubwa sana katika wokovu. Na ni kwa hatua hiyo sitarudi nyuma, ingawa hata kwa hatua ndogo nilionayo kurudi nyuma sio rahisi, kwa ugumu wowote, kwa mateso na kwa namna zozote. Kurudi nyuma kumwacha Mungu anisaidia hivi haiwezekani, sio rahisi kihivyo, haiwezekani kabisa. Baba anavyoondoka kwenda Dodoma alimshika mkono mamdogo ambaye ni Wokovu, nilizoea kumuita mamdogo, akamwambia, mwanangu, mimi naondoka naenda Dodoma. Kwanza aliomba, alipomaliza kuomba akasema mimi naondoka naenda Dodoma nikashughulikie namna za sisi kufanya ibada kwa uhalali, nikatafute, nikajaribu kutafuta wepesi kwa ajili ya watu wa Mungu kufanya ibada. Na baadaye baba akawa anaondoka kwa huzuni. Mama mdogo akasema, baba nakushukuru, baba asante. Na baba alivyoondoka tu, mama mdogo aliomba sana akiwa kitandani, aliomba sana. Na kumbe hapo ombi lake lilikuwa ni Mungu nakuomba unichukue. Na nikiangalia maombi yake yale aliomba na nikapimanisha na huo nayo maelekezo, nikapimanisha na ile salamu aliyotuma tukiwa hospitalini kwamba mama nakuomba ukienda nyumbani msalimie baba. Basi najaribu kuona kwamba mdogo wangu alijua mdogo wangu. Basi najaribu kuangalia kama mdogo wangu ameondoka kwenye mazingira haya, hata mimi niko tayari pia. Muda mwingine nilijikuta naomba nikasema, Mungu naomba nisaidie basi nisije nikakosea. Kwa wakati nikawa naomba nasema, Mungu, kama alivyoondoka mdogo wangu, kama pengine unaona kwamba nikiondolewa, ukiniondoa mimi pia kuna wokovu ambao utautengeneza kwa watu, ila babangu aendelee kuwepo. Kama ni hivyo basi Mungu naomba niondoke mimi ili baba aendelee kuimarisha wengine. Moyo wangu uko tayari kwa lolote. Na mdogo wangu kama lilivyo jina lake Wokovu, ni kweli moyo unakuwa unauma. Ukiingia chumbani ukasoma maandishi aliyoandika Wokovu and Sifa's room, ukaona sasa hayupo, ni chumbani huko tu wewe Sifa, Wokovu hayupo, unahisi kwamba labda yuko studio. Muda mwingine ukitaka kufanya chochote, ukifikiria niende kuangalia makambi mengine ya kikosi kazi yanaendeleaje, unahisi kwamba labda nisubiri mdogo wangu alikoenda arudi, twende wote, nisiende mwenyewe. Lakini moyo wangu unabaki kwamba Mungu, kwa namna ambavyo umeona vyema mdogo wetu au aondoke kwenye mazingira haya, umeruhusu, unajua basi na mimi kama Kuna uwezekano kwamba kama na mimi ukiniondoa labda mazingira ya ibada yataendelea na baba atapata tena nafasi ya kuendelea kuwasaidia watu wengine. Ni sawa tu, ni sawa, ila amefanyika wokovu kwa watu wengi. Hata kwenye moyo wangu, moyo wangu unazidi kusema Mungu nisaidie sana, na moyo wangu umezidi kufa siku hata siku, kila wakati ambao unazidi kukumbuka kwamba mdogo wangu hayupo, mdogo wangu hayupo, mdogo wangu hayupo, basi moyo wangu unazidi kufa na kusema kama yeye amekuwa tayari aondoke, aondoke kuliko ashuhudie maumivu ya baba, au amekuwa tayari aondoke kuliko baba aje amuone na kuhisi kama nikiondoka mwanangu ataishije na kupunguza msimamo. Basi yeye akaiari akasema bora niondoke mimi kuliko baba avunje msimamo wake. Basi umekuwa wokovu kwa watu wengi, nikiwemo mimi pia. Niko tayari kwa lolote, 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 ila kumkana Mungu alinisaidia kiwango hiki, hapana, ni kitu kigumu sana. Unaweza kusema tunasema hivi kwa sababu hii na ile na ile, lakini kumuondoa baba sio kwamba ndo itakuwa mwisho zaidi, ndo utakuwa mwanzo, kwa sababu moyo wake ameshaupanda kwetu, upendo wake tumeuona, jitihada zake za kusaidia watu tumeziona, kuugua kwake, muda mwingine anashindwa kula chakula akiangalia uonevu unavyoendelea duniani, basi na sisi moyo wake umezidi kuingia. Binafsi mimi nimetaka niwe sadaka, kwamba sihitaji kuolewa kwa ajili ya ufalme na kujiweka kwa ajili ya Mungu niwe sadaka. Basi kama nimechukua maamuzi hayo, sina shida pia hata nisipokuwa hai, kwa sababu pia niliwaza na kufika mbali kwamba mi mtu ni mtu ambaye ni sadaka ya Bwana. Kama nimesema ni sadaka ya Bwana, hata Mungu akiona akiniondoa mimi tutazaliwa wokovu kwa watu wengine, sio shida. Mimi ni sadaka ya Bwana. Kumbuka kwamba simba hawezi kumzaa mbwa, ila mtoto wa simba ni simba, mtoto wa nyoka ni nyoka. Simba hawezi kumlea mbwa, ila simba anamzaa na kumlea simba. Simba akimlea mbwa, I mean mbwa akimlea simba, yule simba akiwa mkubwa atakuja kumtafuna huyo mbwa. Kwa hiyo mtoto wa simba hawezi kulelewa na mbwa, ila mtoto wa simba na yeye ni simba. Maranatha, amen.